Ni kwamba pia ulisikia sauti za wale ambao unawataja siku hii ya leo wakisema kama sio serikali na vinginevyo hata wana uwezo. Nilimsikia mmoja akisema kama ukubaliani na ODM kusalia ndani ya serikali, na pia kama ukubaliani kwamba hiki chama kinaweza sambaratika, unaweza kuondoka. Labda nisikie sauti zao ama tusikize sauti zao, na nikuulize swali ambalo linahusiana na hilo, kuhusiana na wale ambao wanasema ODM isalie ndani ya serikali hadi zaidi ya mwaka 2027.
Will show his people before he dies what he wants to be done. He will show his people where to take everything that he has. Raila showed us. Raila showed us before he died that he wanted us to be in government. As a community, as a party, we will be in broad-based government. We will support broad-based government. We will work with you.
Siwezi kuwa mahali ambaye Raila hakunipeleka. And I must say it today here, I was taken to government of William Ruto by Raila Amolo Odinga. And Your Excellency, that is where I belong and that is where I shall stay.
Mwaka 2027 hatukai katika upinzani. Mwaka 2027 we will not be in the opposition. Mambo mawili yatafanyika. Agosti tunapiga kura, September we are either in government or we are government.
Remember him speaking at the burial of the late Dr. Phoebe Asiyo, and he said he made a clear decision to work with you for the stability and unity of the nation inside the broad-based government. That is the last standing instruction that Baba gave us.
Uliwasikia kwa ukaribu na vizuri zaidi, manake ulikuwepo hao na umewasikia mara tena. Na nikawa nikifikiria pia kuna wale ambao hawaamini hilo. Mtapataje mstakabali katika chama hiki? Na je, haya ndiyo maono ya baba ya hawa?
Mimi nataka kusema kwa jua kila mtu ana maoni yake, lakini mimi nataka kusema maoni yangu pia ya kwamba baba mwenyewe alikuwa amefanya decision ya broad-based government, na yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa amefanya broad-based government, alikuwa na ukaribu sana na Daktari William Samoei Ruto, na kwa sababu ya ukaribu na walikuwa wakiongea, ndio sisi kama wanachama wa ODM tunaangalia pale baba anaposema. Baba akisema twende left, tutaenda left. Baba akisema twende right, tutaenda right. Na kadri ya vile baba ambavyo alikuwa amefariki, kadri vile baba alipokuwa akituacha akienda katika hali yake ya kutafuta matibabu ama kuangaliwa ni kipi na kipi ambacho hakiendi vizuri katika mwili wake, ndio akaenda nje ya nchi huko pande za India. Ni yote haya ni kwa sababu yeye alikuwa hayuko na yaliyotendeka ametendeka, lakini ila mwisho ni kwamba baba alikuwa ametuacha tukiwa ndani ya broad-based government. Hiyo mimi naweza kusema kwa wazi kabisa ya kwamba kama ingekuwa nia si hiyo, baba hangetuacha ndani ya broad-based government.
Unaamini mnastahili kusalia hapo?
Lakini kwa sababu baba alisema, na sasa mimi nataka kusema ya kwamba kama baba alituacha ndani ya broad-based government, na ikiwa hivi sasa tuko ndani ya broad-based government, mimi kwa maoni yangu ni kwamba huo ndio ulikuwa mkataba baina ya baba na Daktari William Samoei Ruto. Na mimi nataka kufafanua kabisa ya kwamba kuna leo na kesho. Lakini ikiwa baba amesema ya kwamba huyu ni mamako, wewe ni nani wa kusema huyu si mamako?